Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nashukuru kupata nafasi ili niweze kutoa mchango wangu. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza Waziri wa Fedha kwa kutuwasilishia bajeti nzuri ya kimkakati. Lakini pia kipekee kabisa nimpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za kuzileta. Mheshimiwa Naibu Spika, sote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana, na hivi juzi tumeshuhudia akizindua filamu ya Royal Tour. Filamu ambayo ndani ya muda mfupi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeanza kuona ikileta athari chanya, kwani kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watalii katika nchi yetu, hali iliyopelekea hata shirika la ndege la Precision kurudisha safari zake katika hifadhi ya Serengeti. Sasa hivi inaenda mara 3 kwa wiki. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba watalii wanakuja kwa wingi sana katika nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nitoe ushauri kwa wizara, kwa sababu tunafahamu mama ameshatufungulia mlango na kutuonyesha njia. Ni jukumu lao sasa kama wizara kuja na mikakati ile. Tuna kazi sana kuhakikisha kwamba tunatangaza vivutio vyetu vya utalii, kwani Tanzania tumebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana vya utalii, lakini wazi bado vingi havijatangazwa na havijulikani. Lakini swala lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nitaka nitoe ushauri kwa wizara kwamba tunafahamu kwamba nchi nyingi sana ambazo hazina vivutio vya utalii lakini zinafanya vizuri sana kwenye sekta ya utalii. Tafsiri yake ni kwamba utalii tu sio wanyama, maana viko vitu vingine ambavyo kama vikifanyika vitasaidia sana kuweza kukuza sekta ya utalii. Kwa hiyo niwaombe mawaziri watilie mkazo kwenye kuvumbua vivutio vipya vya utalii. Tunao utalii wa fukwe katika nchi yetu, lakini vile vile tunao utalii wa utamaduni ambao ni muhimu sana. Mimi naamini serikali pamoja na wizara ikiwekeza nguvu yake huko itasaidia sana kuweza kukuza sekta ya utalii katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie pia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake kwa kusikia kilio cha wananchi wa mkoa wa Songwe. Kwa muda mrefu sana tulikuwa tukiomba kupatiwa chuo cha VETA, na katika bajeti hii tumewambia kwamba serikali sasa inaenda kutuletea chuo cha VETA katika mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe tu ushauri sasa kwa serikali kwamba kwa sababu mkoa wa Songwe ni mpya, mimi niombe kwamba wafanye utafiti ili kuweza kujua fursa gani za kiuchumi ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Songwe, ili kozi zile ambazo zitakazoanzishwa pale ziwe ni kozi ambazo zinaendana na fursa za kiuchumi ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Songwe. Kwa sababu kumekuwa kuna changamoto moja ya uniformity kwamba kozi ambazo ziko Singida, kozi ambazo ziko Mtwara zinakuja zinawekwa na Songwe. Lazima tufahamu kwamba mazingira ya kiuchumi yanatofautiana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana wafanye utafiti kujua fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo ziko ndani ya mkoa wetu wa Songwe, ili kozi ambazo zitakazoanzishwa pale ziweze kuwanufaisha vijana, ikizingatiwa kwamba mkoa wa Songwe ni lango la SADC. Kwa hiyo ziko fursa nyingi sana za kiuchumi katika mkoa wetu wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia nizungumzie swala zima la 10%. Wakati nikichangia bajeti ya TAMISEMI humu bungeni, nilitoa ushauri kwa serikali kwamba serikali iangalie sasa uwezekano wa kuongeza 5% ili ziwe 10%, ziwe 15% kwa ajili ya kwenda kuweka miundombinu ya machinga. Hiyo 5% ikaweke miundombinu ya machinga, lakini 10% ibaki kwa ajili ya kuwahudumia wakina mama, kuhudumia vijana pamoja na makundi maalum. Lakini nasikitika sana katika bajeti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeambiwa kwamba 5% kwamba inatolewa kwa ajili ya kwenda kujenga miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kama mbunge wa wanawake wa mkoa wa Songwe, ambaye wanawake wa mkoa wa Songwe wameniamini na kuleta humu bungeni nisimamie na kutetea maslahi yao, ninasema kwamba hiki kitu si sawa na hakikubaliki. Na ninasema hakikubaliki, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu gani? Lengo la serikali la kuleta hii 10% na mwisho wa siku tukatungia sheria ndani ya bunge hili ni kuhakikisha kwamba wanawake, vijana na makundi maalum wananufaika na hii fursa ya 10%. Lakini tunafahamu kwamba makundi haya matatu, Mheshimiwa Naibu Spika, yana changamoto kubwa sana wanapoenda kupata kuomba mikopo katika mabenki yetu. Wengi wanakuwa hawana hati za nyumba, wengi hawana hati za viwanja. Kwa hiyo serikali ikaona yenyewe ingie kuwa mdhamini wa haya makundi matatu. Lakini vile vile tunafahamu kwamba kuna changamoto kubwa sana ya ajira katika nchi yetu, na serikali peke yake haiwezi kumaliza changamoto ya ajira. Ndio maana serikali ikaona iweke sasa mazingira mazuri ili vijana wawe na sehemu ya kwenda kukopa na kina mama na makundi maalumu ili waweze kuweza kujiajiri katika shughuli mbalimbali za kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niombe sasa serikali, tunaomba ibadili msimamo wake juu ya jambo hili, Kwa sababu athari yake ni kubwa. Ukiangalia sasa hivi, ukiangalia takwimu za mikoa, vikundi ambavyo vimeshapata mikopo ni vichache kila mwaka kuliko vikundi ambavyo havijapata mikopo. Tafsiri yake ni kwamba bado kuna uhitaji mkubwa sana wa hii 10% na tulidhani kwamba ingewezekana serikali ingeongeza hii asilimia na sio kupunguza. Na tunafahamu Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunafahamu kwamba mama yetu rais wetu Samia Suluhu Hassan alishatuambia kwamba wanawake wa Tanzania tutamuweka madarakani mwaka 2025. Na hizo kura za wanawake wa Tanzania zinatafutwa na sisi wabunge wa viti maalum. Sisi ndio tunaoenda kwa wanawake wenzetu kwenda kumuombea kura Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo na mojawapo ya kitu ambacho sisi huwa tunakitumia ni hii 10% Na ndio maana wakati nikichangia kwenye TAMISEMI nilishauri serikali kwamba iangalie sasa namna sisi wabunge wanawake tuhusishwe katika kusimamia hiyo 10% ambayo inaenda kwa kina mama, inaenda kwa vijana pamoja na watu wenye ulemavu. Lengo lake ili iweze kuleta tija, inufaishe Watanzania, na ikifika mwaka 2025 sisi wabunge tukienda kwenda kutafuta kura za Mheshimiwa Rais kwa wanawake wenzetu, Mheshimiwa Rais aweze kushinda kwa kishindo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nitoe mapendekezo kwa serikali. Nataka nitoe mapendekezo kwa serikali. Ushauri wangu wa kwanza, mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha, swala hili la 10% libaki kama lilivyo. 4% iende kwa kina mama, 4% iende kwa vijana, 2% iende kwa watu wenye makundi maalum. Lakini kwa kuwa tunafahamu katika nchi yetu tuna majiji, tuna manispaa, na lengo la ile 5% ambayo inataka kutolewa kwenye 10% ni kwa ajili ya kwenda kujenga miundombinu. Hasa kwa sababu lengo ni jema, nishauri serikali kwamba kwa sababu tunajua machinga wengi wanapatikana kwenye majiji, machinga wengi wanapatikana kwenye manispaa tofauti na maeneo mengine, lakini tunafahamu kwamba majiji pamoja na manispaa wana makusanyo makubwa kuliko maeneo mengine. Kwa hiyo nitoe ushauri kwa serikali kwamba majiji pamoja na manispaa wao watenge hizo 15% ili 5% iende kwenye kurekebisha na kujenga miundombinu kwa ajili ya machinga kama ambavyo wenzetu wa Dodoma wamefanya. Dodoma wamefanya, wametumia own source na tumeona wamefanikiwa katika hilo. Kwa hiyo naamini hata kwenye majiji na manispaa zingine zinaweza zikafanya na zikafanikiwa, kwa sababu lengo ni jema na ni kitu ambacho huwezi kujenga miundombinu kila siku. Maana tutajenga, tutafika mahali tutamaliza, wataendelea kutenga 10%. Lakini swala langu la tatu ambalo nitaka nishauri kwa serikali, sote tunakubaliana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana hasa kwenye ukopeshaji wa hii mikopo ya 10% lakini vile vile kwenye urejeshaji wa hii mikopo ya 10%. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto hii ni kubwa sana. Ndio maana mimi nikajaribu tu kushauri kwamba serikali iangalie kwamba na sisi viongozi ambao ndio tunapigiwa kura, tunaenda kwenda kuomba kura, tuhusishwe katika kusimamia hii fedha, kwa sababu tunajua wahusika wanaotoka kupata ni kina nani. Kwa hiyo mimi nitoe ushauri, lengo sio kutoa 5% haiwezi kuwa solution. Mimi nitoe ushauri kwamba serikali sasa ije na mkakati maalum kuhakikisha kwamba hii fedha inawafikia wahusika.
Asante, malizia Mheshimiwa, malizia.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante kwa mchango mzuri.